Tulipata taarifa yule binti aliyepigwa risasi 7 na mume wake,
Umbali wake.
Ndio.
na ndo taarifa kubwa ambayo iko kwenye mitandao toka siku ya tukio.
Yes.
Kabla tujaingia kwenye mgahawa hapa, tumepata taarifa kwamba mwanaume naye amejiua.
Ah.
Sasa hivi
Hiyo taarifa
Yes.
Kajipiga risasi.
Kajipiga risasi.
imethibitishwa.
Yes, imethibitishwa na kamanda.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
kajipiga ngapi?
Kajipiga tena naye.
Moja nasikia moja kalenga pale pale ambako roho inakaa.
Acha masiara.
Roho inakaa wapi Baba Levo?
Roho inakaa wapi?
Roho inakaa wapi?
Sasa
Roho inakaa wapi?
Si hapa kwenye ubongo,
sasa
Ah, wewe acha mambo yako.
kaweka hapo ilifumua ubongo.
ngoja umemuona sasa. Make jo mwanzo hizi taarifa yuko vipi?
Polisi amethibitisha wameshaokota
Kamanda amethibitisha. Yes, na
Amethibitisha kwa sababu
maiti
utamsikia hapa kwenye mgahawa kamanda wa polisi kule Mwanza.
Do.
Of course hata sisi tulikuwa tunajaribu kufuatilia ni kweli, kwa sababu taarifa za mwanzo pia zilisema mwanaume naye alijiua.
au si kweli?
Moja kati ya vitu ambavyo niseme wazi vinaonesha hili jambo, mimi nilijua kabisa kwamba yule mwanaume kama asipojimaliza basi tafsiri yake ni kwamba atakuwa amekimbia umbali mrefu sana, kwa sababu yule mwanaume alimpiga mke wake risasi zaidi ya 5, ni maana risasi 7.
Ndio. Sahihi.
Zilikuwa 7
7.
Na ukishapiga risasi kiasi hicho, na maana tafsiri yake ni ulidhamiria kuua.
kufanya tukio.
Kuua, yes.
Na hukumu ya mtu ambaye amefanya tukio la design hiyo, hukumu yake ukibainika umeua kwa kukusudia ni kunyongwa mpaka kufa.
Ufe. Yes.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba
Fungwa kifungo cha maisha.
sio kifungo cha maisha, angepelekwa kwenda kunyongwa.
Ni kunyongwa.
Tumsikie ACP Mahili Makoli kutoka Mwanza ambaye anathibitisha tukio la mwanaume naye kujiua.
ACP Makori, Mahiri Makori. Ni kweli ni sahihi kabisa. Majira kama saa 9 hivi tulipokea taarifa kwamba kuna mwili unaonekana maeneo ya ziwani, ukiwa pembeni ya ziwani. Basi tukaenda pale, baada ya kukagua ule mwili ikaonekana ni kama yeye, na tumeona amejipiga risasi kwa kidevuni hapa. Baada hapo tukauchukua ule mwili tukaupeleka hapo Bugando. Ndugu amekuja kuthibitisha kwamba ni yeye. Anaitwa Saidi Mganga, miaka 37, Mkuria, mfanyabiashara. Silaha alikuwa anamiliki kihalali.